Hajabadilika, sasa siimbi nalia. Mpenzi wangu, rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utoto tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga. Si yeye peke yake, ninao wengi rafiki, niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili. Wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi Yesu, amewasamehe, amebakia Malebo. Tangu zamani huwa akinitafuta aninunulie changa, bangi, sigara na bia. Nikimwambia Malebo ninunulie chakula, matusi atanitukana, amelalia masikio. Amenitusi Malebo, uongo kuninenea. Mimi nimemsamehe, najua tatizo lake. Yeye mfungwa wa dhambi, anataka ukombozi. Atakapokubali Yesu atamkomboa. Na kuita Malebo, uje kwa Yesu tubu. Yeye ni mwenye huruma, atakusamehe kabisa. Jina lako la Malebo litaandikwa mbinguni, utakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yapita.
Hey, halo.
Na huzuni moyoni, mimi siimbi nalia, namulilia Malebo amekataa kuokoka. Nilizoimba ni nyingi, nikimuonya Malebo bado hajabadilika, sasa siimbi nalia. Mpenzi wangu, rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utoto tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga. Si yeye peke yake, ninao wengi rafiki, niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili, wengine wamekubali, wamemwa.
Yo, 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 welcome into the platform podcast. Ilikuwa ni siku ya Jumapili.
Ehe.
Sijui unasema leo umeshiriki kanisa gani?
Kanisa ziko na si lazima uende kwenye kanisa, unaweza ombea nyumbani.
Ziko? Aha. Naweza ombea nyumbani.
Yeah. Anyway, wadau, good morning, good afternoon, good evening and good night.
It depends where you are.
Inategemea unatupata ukiwa wapi.
Yeah.
Yeah, kuna wenye wako Kenya.
Kuna nyoko mayolo yolo.
Kenya sahii nasikia ni asubuhi, nasikia. Ama ni jioni?
Unasikia?
Oh, nadhani ni jioni. Yeah, kuna wale wa Mayu.
Hey. Yeah, kuna wale wa mayolo yolo.
Yeah. Yes. So karibuni sana ndani ya jengo.
Kuwakumbusha leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 7 kama sijakosea.
Tarehe 7. Leo ni tarehe 7.
Tuko na siku ngapi zimebaki?
It's 13 days to go.
Only 13 days only.
Only 13 days only.
Yes, so nadhani mmetayarisha matumbo zenu na mnaendelea kuzitayarisha.
Yeah. Matumbo wadau naona wamejipanga sana.
So utuambie unatupata ukiwa wapi na utuambie kama uko tayari. Je, uko ready? Are you ready?
Are you ready?
Are you ready? Yeah, 20th it is.
Hey, yuko na sisi.
20th this month.
Ishafika. Bado umesema 12 ama 13 days?
13 days to go. But siku ya leo hata imeisha.
Yeah, 13 days. Lakini siku imeisha ni so ni 12.
12 days to go.
12 days to go.
Kwa kukumbusha ndani ya Imara Daima Clubs Empire
Na tuliwaambia ukiwa na birthday, ukiwa na baby shower,
uko na family meeting.
Ukitaka kupropozia mpoa,
Anything. Any funky.
usijaribu kutafuta space kwingine, usijaribu kujipea pressure, hapana. Unafika tu hapo Club Empire, Imara Daima, sema tu umetumwa na Mzima Wells.
Clubs Empire Imara Daima. Na Mzima Wells.
Na tuliwaambia fans, hata kama tu umepita pita tu hivi umeona, si hapa ni Club Empire Imara, acha niingie. Uingie tu na useme, mimi ni wa Mzima Wells, nimetumwa na Mzima Wells. Mbuzi.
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 Unavunja kwato.
Mbuzi.
Inakaa mbaya.
Unafika tu hapo unasema mimi ni wa MW, ama kama uko na merchandise. Wakiona tu logo ya MW hivi, mbuzi.
Mbuzi inakuja tu.
Mbuzi. Inakuja tu wenyewe.
Inakuja tu.
Ukiona uko na njaa na ni weekend na una form, fika tu hapo Club Empire.
Fika tu hapo Clubs Empire Imara Daima.
Sema tu mimi nimetumwa huku na watu wa Mzima Wells.
Na kuwakumbusha tu kiingilio ni shilingi 300, entry fee, kitu cha maana sana, 300 shillings only.
Mimi ni wa Mzima Wells. Only. Yeah. 300 shillings na ukuje na tumbo yenye kwa
Tulikuwa nasema tembea na charger, tembea na jumper, empty stomach. Alafu tulikuwa nasema akili tutatumia waiter.
Akili hata tunaweza tumia director pia iko sawa. Na sijui ni director yupi tutatumia yake hiyo siku.
It depends pia.
Sijui kabisa. Sijui kabisa ni akili ya director yupi tutatumia, lakini tunaweza tumia ya mmoja. Shida ni huyo mmoja sijui ni yupi. So we kuja tu sweta, charger, hata sweta unajua si lazima, lakini unaweza kuja nayo tu kwa sababu ya ile kama utatoka mapema asubuhi ni sawa.
On 20th. Alafu nasema hatukuji tu kula mbuzi, tunakuja kuconnect and networking.
Unajua watu wengi, vijana wengi wako hapa nje. Inaweza kuwa kwanza mimi kuna kazi yenye nafanya na hapo penye nafanya kazi kuna nafasi, no, kuna nafasi ya mtu mwingine.
You are not comfortable. Yeah, oh, kuna nafasi. Yeah.
Na sasa sijui nafasi naweza connect nani akuje kwa hiyo nafasi.
Inaweza kuwa tulikuwa tunapatana tu mtandao, sikujui
Alafu tunapatana pale Mbuzi Party tunapiga story, oh, mimi nilifanya hii, mimi nilifanya hii.
1 2
Si hapo kwetu kuna mtu anatakikana na amefanya hii.
namfanya hii.
Hatuendi mbali tena, ni wewe ndio tunatafuta.
Ndio maana tunasema we connect and networking.
Yeah.
Hapo 28 Imara Daima tarehe 20, 28 June this month, 20 ni this month, tutakuwa na mbuzi party, na kiingilio ni shilingi 300 peke yake, peke yake 300 shillings only.
Tarehe 20. Yeah. Peke yake 300 shillings only. Unajua mi kwanza kuna mtu alikuwa ananiuliza hii 300 ni ya nini? Unajua nikamwangalia kwanza nikashangaa huyu ako sawa. Kwa sababu pre mbuzi tulikuwa nayo. Tulikula mbuzi for free.
Tulikula mbuzi for free. Arsenal versus
Arsenal ilikuwa na timu gani?
ilikuwa inachukua, hiyo ndio siku walikuwa wanawapatia kikombe ya Premier.
Unajua mi sijui sana hii mambo. Before hiyo siku kuna siku tena yenye tulikutana ama ingine tena hiyo yote, alafu sasa ujue tena bado ukienda hapo hata saa hii tu ukipita hapo na useme mimi nimetoka Mzima Wells.
Mzima, yani mbuzi kwatwe.
Mbuzi. Mbuzi. Sasa hii mara hii tukiwaambia mtoe 300, mbona bado unauliza ni ya nini my friend?
Kuna mwenye alisema ati 300 peke yake ni Tusker sida tu moja tu.
Moja tu, moja, si mbili, moja, moja tu.
Sida tu moja. Moja tu. Kwa kukumbusha tu on 20th this month 2026, tutakuwa na pale official mbuzi party Imara Daima.
This month tutakuwa tunapatana pale. Yeah.
Nasema all roads, watasema wate Kaptama, are you ready?
Unajua ile road trip ya Namanga niliambia kina Morgan Ndiema, tafadhali Morgan Ndiema, ngojeni tu mbuzi party, kwa sababu unajua watu, unajua Athi River tu, mimi nashangaa majamaa wamefika ground mbele yangu na wametoka ground zero.
They never disappoint. They never disappoint.
Ai, ya watu mimi walinishangaza.
Waliconfirm, walikuprove wrong.
Yaani watu wametoka ground zero, mimi niko tu hapa Nairobi na bado sijafika.
Umekaa tu ndee.
Kwanza unajua Athi River na Syokimau ni mahali unaweza tembea. Alafu watu wametoka Mount Elgon wamefika Athi River mbele yangu na mimi niko tu hapo Syokimau.
Mountain of Elgon. Umekaa tu ndee kwa nyumba.
Ai, hiyo siku alinishtua. So hiyo time ya ile road trip nikamwambia hapana, nyinyi mngoje tu mbuzi party. Mbuzi party ndio imefika.
Niliona uliwapasha pale hivi kwa mtaa.
Juu watu tafadhali sana watu wa ground zero msikuje road trip, mngoje mbuzi party imefika.
Uliwaambia notice. Tafadhali.
Hii mnaweza kuja.
Juu they never disappoint.
Ai, hao wakisema tu hivi ni hivyo. Ni kama inakuanga switch. Wakiweka tu on ni On, imeenda nayo nayo.
Ah, ni hivyo.
So guys, tukipita pale kwenye comment section,
Nayo nayo. Hebu si hata comment, hebu tuambie watu wenye wako ndani, acha nikwambie alafu tutarudi kwa comment.
then tujue ni nani, tujue kwanza ni nani wako ndani, tuwatambue tambue wenye wako ndani ya jengo.
Nimeona Griffin Selo, mwalimu wa hisabati.
Mwalimu wa hisabati, mwalimu wa hisabati.
Nimeona ako ndani.
Ngoja kwanza kiongozi. Mwalimu wa hisabati, niko na kesi na wewe.
Kiongozi.
Mwalimu wa maths.
Kama mbaya.
Mwalimu wa maths. Tuendelee.
Naona Arap Kogo Junior.
Ai, kijana wetu.
Only artist.
Ai, kijana wetu.
Arap Kogo Junior naona ako ndani.
Huyo ni wetu. Karibu sana, karibuni.
Naona Nixon ndio academician, kijana
Ai, Wa Chepkube yuko ndani ya jengo.
wa Chepkube ako ndani ya jengo, ako ndani ya jengo kama bakteria. Naona Limo KE, kijana wa Dimples. Naona mnapiga kompe.
Kijana wa Dimples. Huyu ni mwingi, ni kama kuna mzazi kidogo.
Watu ambao mko na kisima.
Unajua hii ni ya wachache, si wengi wako nayo.
Ni wachache by the way.
Ni wachache tu wenye walibarikiwa ambao walichaguliwa na Mungu.
Alafu naona Esther Chemeli yuko ndani, thank you. Alafu naona Kevin Diema, kijana ya Chemoge, hiyo ni Yesu wa Kaptama.
Aha, msichana wetu. Hey, yes.
Halo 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 halo.
Hallelujah.
Wacha tuende music break.
Lakini nasikia ile time ya kusulubishwa alihepa.
Aliepa, alikuwa mjanja. Kina Griffin Sera najua alikuwa ne.
Hey, yani Yesu ilikuwa tukusulubishe,
Wangemwacha. Yesu.
ukajisulubisha.
Shara, acha tuende music break kidogo alafu tutakuwa narudi kusoma comments.
Sijui twende tai ama twende wapi? Jamani, tai tai. Ya kuwakumbusha tu tarehe ni ngapi? Tarehe ni 20.
Mimina kama vile zilivyojaa juu, mimina ziteremshe tuzipokee Bwana, mimina neema zako, mimina kati yetu, mimina neema tele, mimina Mungu wetu, mimina leo neema hivi, mimina tufurahi, mimina Bwana, mimina leo, mimina e Bwana, mimina, mimina baraka zako, mimina, mimina, ziteremshe tuzipokee Bwana, mimina neema zako, mimina kati yetu, mimina neema tele, mimina Mungu wetu, mimina leo neema hivi, mimina tufurahi, mimina Bwana, mimina leo, mimina e Bwana.
Yo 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 yo.
Eti ni kumimina baraka.
Ni kumimina tu baraka. On 20 tutakuwa tunamiminia tu baraka.
Yes. Na kuwamiminia mbuzi.
Baraka. Kwa kukumbusha tu tarehe ni 20th of June 2026, tutakuwa na official mbuzi party ndani ya Imara Daima Clubs Empire na kiingilio ni shilingi 300.
Baraka mbuzi. 300 only. 300 Kenyan shillings only.
Only 300 shillings only.
Unakumbuka vile pre-mbuzi ilikuwa?
Ai.
Au watu ni wanoma.
Hey, yani watu walikuja ni kama ni mbuzi party na tulikuwa tunasema tu ni pre mbuzi.
Hey! Hey! Pre-mbuzi na hey, hey.
Lakini watu wajui jokes.
Yaani mjui jokes.
Watu wajui jokes.
Lakini sijui sasa mbuzi itakuwa aje.
Sijui sasa mbuzi party.
Anyway, tuna love.
Hebu tupitie hapo comment section.
Tupatane 20th. Namuona Kelvin Ndiema, umesema ni Yesu.
Yes.
Anasema end month. Sijui end month kuna nini?
Nth month.
Ama ni tuko end, hatuko end month, tuko matarehe 7 na mbuzi party ni 20th.
Nth month.
So sijui end, kuna nini end month?
Tuko by the mbuzi party ni 20, hebu tuambie.
Hebu tupe wanasemanga clue.
Clue.
Esther Chemeli anasema watching live from Utawala.
Ako tu Utawala hapa.
Uko Utawala wapi? Hapa penye tunaweza tembea na tufike.
Hey, wacha jokes.
Pin location bwana, tukunywe uji.
Popa alikuwa mbuzi party, ni pre mbuzi.
Siko sure, lakini kama hakuwa make sure mbuzi party umefika.
20th of June 2026.
Limo KE anasema nakuja hivyo sahi. Limo.
Where are you?
Limo wewe ni mkora.
Where are you?
Limo wewe ni mkora.
Where are you? Uko wapi?
Limo KE wewe ni mkora.
Uko wapi?
Limo. Wacha nisiseme.
Aha.
Nixon ndio anasema sisi wenye tunakula kondoo tufanye aje kondoo?
Kondo iko.
Inategemea ni kondoo gani pia naongelea.
Kondo.
Inategemea kuna kondoo kwa aina nyingi. So sijui ni kondoo gani, lakini atuambie kondoo pia ziko.
But usijali. Hata mkula mbuzi, kondo pia iko.
Kabisa.
Mwalimu wa hisabati mwenyewe anasema nitafanyaje, sijui nijaribu kuja, sijui tu. Greetings my people. Okay, salamu tumepokea, lakini mbona bado unasema ujui?
Mbona?
Mbona? Kwa minajili ipi?
Kwanza si unakumbuka huyu nani alisema mwanafunzi wake Manucho the Young Baller.
Manucho alisema Mwalimu Manucho alisema mwalimu wa hisabati akiwa tu hivi, hata tusiulizie ako wapi, tujue tu ndio huyo ako.
Alipromise. Mimi ndio huyo. Tusiulizie.
Yaani ati tukiona mwalimu wa hisabati hivi tuangalie kwa mkono wake wa right.
Manucho atakuja.
Manucho ako hapo. So mwalimu ni huyu tuambie. Sasa mwalimu hawezi tuambia atakuja, atuambie Manucho atakuja ama hatakuja.
Mwalimu hawezi disappoint.
Yes, namwona Limo anasema aje, ati anamjibu pale mwalimu anamwambia kuja tu, kuja tu jua hutakosa pa kulala ukichoka. Yes, akichoka hatakosa mahali pa kulala. Na mi pia nakuhakikishia mwalimu, ukifika hautakosa mahali pa kulala.
Na mbona alale usiku?
Labda after party sasa.
Mbona alale?
Like party imeisha, sasa anataka kupumzika kidogo. Juu sasa unajua ametoka Mount Elgon, ametravel, amechoka.
Mbona alale? Au hiyo asubuhi.
Labda tu hiyo ndio inaweza kuwa sababu. Yeah, ya kulala after primbuzi. Yes, Arap Kogo Junior anasema kijana wa CBD rudi nyumbani. Huyu
Kwanza nangoja on 20th June.
sijui kama anarudi nyumbani.
On 20th June mbuzi party usikose.
Labda ukifika hiyo 20th ndio atakuambia kama anarudi ama harudi.
Ndio tutaona.
Mwalimu anasema kando na charger, sijui jumper, sijui empty stomach, mtu anaweza kuja na msuguo yake, sabuni na jiwe la kusugua mguu, ile tunaita kamasha pale Chebukwabi.
Kamasha, alama ne kamasha.
Ati kwa Chongobir. Wewe ulifika aje Chebukwabi? Wewe si wa Sambojo tena. Yeah, lakini inaitwa kamasha. Alafu hiyo ingine ni gunia ya msuguo. By the way, unajua kuna kitu sijawahi heal mpaka saa hii. 2024 nilikuwa ground zero. Nilikuwa tu pale Kapsokwony. Na nikapata msuguo yangu. Unaonanga ile nisishikwe na watu wa health kwa hii. Ile net hiyo ngumu. Hiyo ngumu yenye unachapishanga inatoa mpaka dhambi.
Ye hivi. Ndio maana yako umekuwa brown.
Hiyo net nilisahau net yangu.
Ni sure.
Nilisahau. Sijawahi heal.
Ambia kupaki, ambia kupaki.
Tafadhali watu wa Kapsokwony, kama umeona net yangu, kama unakuja 20th nikujie nayo, na kama hukuji nitumie tu kama parcel. Please. I beg.
Tafadhali. Ango.
Hiyo kitu inatoa dhambi. Ai, hiyo unasugua mwili na haiumizi, inatoa uchafu, inatoa dhambi.
Sure bet. Sharon kwa kukumbusha tu on 20th June mwezi ni huu, itakuwa na official mbuzi party pale ndani ya Imara Daima Clubs Empire.
Tarehe ni 20. Club Empire.
Na kiingilio ni shilingi 300. Tulikuwa nasema tu hiyo ni ya kusema tu asanti.
Peke yake. Hiyo tu.
Kusema tu asanti.
Yes.
Alafu watu wa Nomorio kwa nasema tuko na uyu Uji Fest.
Watu
Alikuwa anasema inakuja pale watu Nom City.
by the way, watu wa Nom City uji iko. Yeah, namuona pale Kenny, hey, Kenny, hii jina inasomwa aje? Kusema tu ukweli. Kusema tu ukweli.
Jina ipi?
Hii jina inasomwa aje? Mi sitaki kula ulimi. Hii jina inasomwa aje?
Hey, halo, halo, halo.
Tuachie hapo. Ni Kenny, tujue tu ni Kenny. Anasema hello, gote huyo dem.
Kinches.
Sawa, dem amegoteka.
Mdem. Hata nikugotee.
Dem amegoteka.
Amegoteka.
Kenny anasema hiyo place ni ndogo, ni kidogo.
Si ndogo.
Ai.
Hey!
Ai, ai. Hiyo siku kwanza hiyo park, hiyo si parking.
Hey!
Hapo penye ilikuwa parking hiyo siku, hiyo sio, hiyo 20th si parking.
Hiyo sio parking. Uwanja ama nini space iko sorted.
Unajua, unakumbuka vile gari zilikuwa zimejaa hapo kwa parking? So hiyo place sio parking on 20th.
Place iko sawa, iko sorted.
On 20th hapo kwanza ndio stage itakuwa, so nyi msikuwe na wasiwasi.
Iko sorted mbaya sana.
Yeah. Place iko sawa. Eric ndio anasema hii nayo sitakosa. Very nice.
Kijana yangu Arsenali. Halo, halo, halo. Kijana yangu usikose na usiwache SK nyuma.
Oh, please.
Usiache SK nyuma.
Yeah, no, Norin Chep anasema hello. Hi Norin, you're good?
Halo, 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 mkwela mfai.
Shangazi.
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 Senge.
Senge.
Nataka laana.
So, mama chelane.
Hiyo siku tunataka tu abariki.
Senge.
Nani hiyo siku hiyo 20th tukuko mbuzi party. Anakuja tu atubariki tu.
Kwanza yeye ndio anafungua kwa maombi. Na atuteme mate ya baraka.
Abariki tu. Shangazi nilikuwa nasema wewe ndio utafungua tu nini matumbo ya mbuzi. Wewe hakuna mtu mwingine anafungua matumbo ya mbuzi.
By the way, ni shangazi ndio anafanyanga hiyo kazi.
Shangazi. Ni shangazi. Enda kuja afungue tumbo ya mbuzi atubariki before tuanze kula.
Oh. Shangazi, please make sure umefika hiyo siku mapema. In fact, ufike 19th. Ufike kwa ground 19th.
Juu hiyo baraka tunahitaji. Anasema hiyo siku imekaa mbaya kwangu, will not be there wenye mtakuwa wish you good. Hapana. Sasa baraka ndio hatutaki laana.
Hapana. Naona nabariki watu wengine. Hapana, jaribu kukosa shangazi. Shangazi.
Shangazi hiyo mipango ingine hiyo.
Cancel.
Hiyo kanzo.
Atafanya baada ya 21st.
Baada ya 25.
Atafanya after 20th.
25th, 20th. Aha. Humble Lion anasema ndio kudonjo ndani ya jengo na miss huyu Enyakasi sana.
Nyakasi, kemiseni, kemiseni.
Hey, utafanya nisilale leo.
Wamekumisiko jamani.
Hata ni kama ni saidi.
So, saidi.
Saidi.
Sega se.
Sega se. Kenny anasema jina imekushinda kuita ni Chesebe.
Oh, Chesebe. Oh, Chesebe, Chesebe.
Lakini hiyo jina yenye iko after Kenny. Hebu andika kwa Kiswahili, kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili. Labda tutaielewa.
Na kukumbusha tu on 20th June this month, Tutakuwa na mbuzi party.
Tarehe ni 20.
Na kiingilio ni shilingi ngapi?
Yeah. 1, 2, 3. 300.
Na tunasema unabeba charger, chacha.
300 shillings only. Sweater, charger. Na kama charget,
Ngoja, sema charger, charger, akona
sweat, mchosit.
Na jacket.
Na kama hauna sweta, pia unaweza make order yako upate sweta kama hii yangu yenye nimevaa.
Hoodie.
Yeah, iko mpaka na kofia, so hautakuwa na pressure mingi.
Hautakuwa na stress. Tutakuwa tunasema utembee na jumper, empty stomach.
Yeah. Empty stomach hiyo ndio muhimu.
Alafu na nasema akili tutatumia waiter.
Akili tutatumia ya waiter tu hiyo siku.
Weka mawe.
Na one of the directors. Sijui director yupi, lakini tutatumia one of the directors.
Halo, halo. Tukienda music break kidogo, alafu tutakuwa tunarejea.
Yeah.
Boy, Melody Master.
Ago Sam Costa.
G-Boy, Melody Master.
Ago Sam Costa. Olete boy, newborn artist.
Inside Deno Records.
Deno Records. Awatama.
Nikitomo chomyoni, akochini 0%. Nikitomo chomyoni, akochini 0%.
Yo chomyet kaikai kobur, kikonyalila chomyet. Yo chomyet kaikai kobur, kikonyalila chomyet.
Kiamchin biikab kokwet, kikwing lekwenyi baibai. Kiamchin biikab kokwet, kikwing lekwenyi baibai. Respect chekitinye, kiyani ale kitin. Respect chekitinye, kiyani ale kitin.
Wewe.
Ni mbaya.
Hapo ndio inabamba hapo mbele.
Kemi sukul kibo kweli chomyet, kikechamdosi chebo manda. Kemi sukul kibo kweli chomyet, kikechamdosi chebo manda. Dalili ya mvua mawingu, kiansan kuwe ng'alek. Dalili ya mvua mawingu,
Unasikia kweli hapo? Narudia hapo.
Kiansan kuwe ng'alek. Dalili ya mvua mawingu, kiansan kuwe ng'alek.
Nikitomo chomyoni, akochini 0%. Nikitomo chomyoni, akochini 0%.
Yo chomyet kaikai kobur, kikonyalila chomyet. Yo chomyet kaikai kobur, kikonyalila chomyet.
Kiachamin akonin sobenyu, kichamin akei sigikyuk. Kiachamin akonin sobenyu, kichamin akei sigikyuk. Ikas ngimae kwanin boki, iansan iborwo madharau.
Ng'imae kwanin boki. Ianza iborwo madharau.
Nyikitoumbo chomyoni akochini 0%. Nyikitoumbo chomyoni akochini 0%. Yo chomyet kaikai kobur, kikonyalila chomyet. Yo chomyet kaikai kobur, kikonyalila chomyet. Chito nyeichome kitinye nyechome. Chito nyeichome kitinye nyechome. Ng'alek charirorire chomyet kaikai achamgei. Ng'alek charirorire chomyet kaikai achamgei.
Nyikitoumbo chomyoni akochini 0%.
Weka mawe.
Chomyoni akochini 0%.
Yo chomyet
Kawebur.
Kikonyalila chomyet. Yo chomyet kaikai kobur, kikonyalila chomyet.
Hey, tunasema tu hapo on 20th itakuwa moto, itakuwa fire.
Hey, itakuwa mwejeje.
Itakuwa mwejeje.
Hey, hii ni hatari.
Eh?
Ati hii ngoma inasema ati mwenye unapenda anapenda mwingine.
Hii ndio ngoma yenye shangazi alichangamkia. Apenda mtu mwingine. By the way inakuanga ukweli.
Ah, kumbe najua Kikalenjin.
Ah, uko sharp.
Kumbe ni kujifanya najifanyanga sijui.
Sharp Chepto.
Ah, mi kuanzia leo mi si Mteso. Lakini jina tuna ya damu ni Wateso. Unajua kuna siku tulienda pale kwa DG na kuna shemeji ya DG alinipea jina.
Lakini
Aliniambia naitwa Chepkwemoi. Sasa ni kama hiyo jina sasa nafaa kuirudisha.
Chepkwemoi we. Unajua jina Chepkwemoi inamaanisha nini?
Mtu amezaliwa usiku.
Usi, mbona uko sharp. Siwezi kuchallenge tena.
Najua. Najua. Mimi najua Kisabaot.
Umenitoa control, umetoa control dakika ya 0.
Sasa bro.
Hey.
Sasa kuanzia leo I think hata ndaingia hapo kwa mtandao nibadilishe jina yangu. From today I think nitaanza kujiita Chepkwemoi.
Sharon Chepkemoi on 20th June.
Lakini unajua Nyakasi ni jina kubwa.
Utaanza kujiita jina Chepkwemoi after tumaliza mbuzi party, tutakubatiza na hiyo jina.
I think mnafaa kunibatiza sasa hiyo siku ya mbuzi party on 20th.
On 20th June 2026.
So 21st ukikuja kunitafuta kwa mtandao usitafute Shaz, tafuta Chepkwemoi. I think nitajiita Chepkwemoi Enyakasi.
Alo.
Acha niite. Kwanza unajua director Kibet, director Aji na Dr. Will wanapenda hata director karibu niseme Kibet tena ni Kibet, Brian K. Hao watu wanapenda kuchezea jina yangu. Lakini ni sawa tu.
So jina ni kubwa.
Ni sawa tu, jina kubwa inafaa kupewa heshima.
Alo.
So kuanzia 21st usitafute Shaz, tafuta Chepkwemoi Enyakasi.
Alafu kuwakumbusha tu tutakuwa na road trip ya pale kwenda Nanyuki.
Kwenda Nanyuki. Unajua hii mambo ya hii ugonjwa inaitwa nini?
Registration ongoing. Ebola.
Ebola. Karibu niseme nini ile ya COVID.
Ebola.
Ebola, ugonjwa wa Ebola ndio imeleta ish ish kidogo.
Ish ish kidogo.
Yeah, lakini tutawaambia tarehe very soon.
Lakini registration ongoing.
Yes, kama hujalipa 2100, make sure umelipa 2100. Tutawaambia very soon, very soon tutawaambia matarehe kamili ya road trip. Yeah, so hii mambo ya Ebola ndio imetusumbua kidogo, but yes. Tutawaambia soon, very soon tutawaambia tarehe ya kwenda Nanyuki.
Lakini Mbuzi Party ni 20th June.
Mbuzi Party ni 20th na kiingilio ni 300 shillings Only.
Only.
Yes, so wale watu walikuwa wanasema ati oh,
Tulikuwa tunasema hatukuja tu kupiga sherehe. Ni tu kupiga sherehe. Come to connect, to network and to educate.
unajua Yeah.
Hii yote tutakuwa tunafanya pale on 20th.
On 20th of this month, this month.
Tulikuwa tunasema tutakuwa na watu wa heshima, waheshimiwa watakuwepo.
Waheshimiwa watakuwepo. Ya waheshimiwa mbalimbali. Ya, na tutawaambia jina zao very soon before 10th.
So
Before 10th tutawaambia ni waheshimiwa wepi ambao watakuwepo, ambao watahudhuria.
hapo tutakuwa tunakuja kuconnect na networking.
Yeah.
Unajua kuna watu wako Mount Elgon tu wamekaa, hawana job.
Wamekaa tu ndee.
Alafu huku Nairobi maybe kuna mtu wako na job ama Nakuru ama Mombasa ama hata majuu.
Yeah.
Na ako na connection.
Na kuna connection. Hiyo siku tunakuja hapo ku network na kuna connect.
Yeah. Na by the way
Yeah.
kuna dem aliniambia alipata job na mwenye okay, siwezi wataja majina kwa sababu wajanipea hiyo ruhusa ya kuwataja, but kuna dem hapa kwa platform, ni platform hata.
Yeah.
Then kuna jamaa walipatana Athi River 2, akamconnect na job. No dem anasema sahi ako sawa, zero pressure.
Ako sorted.
Alikuwa na mapressure mingi, unajua kukosa kazi vile inapea mtu pressure mingi. Alikuwa na pressure mingi, lakini vile huyu jamaa alimconnect, ako na job sahi na anaendelea fiti.
Ndio maana tunasema tu tunakuja kuconnect.
So vitu kama hizo, yeah.
Hatukuja kupiga tu sherehe. Sherehe ipo, lakini before sherehe we come to network and connect.
Yeah, so ni nini ingine ndio tunakuja kufanya? Yeah.
Yeah, hiyo ndio tutakuwa tunafanya.
So 20th of this month tutapatana pale Imara Daima, pale Club Empire.
Alafu tulikuwa nasema kuna watu wanaweza anza kulipa 300 shillings mapema. Tukuja tu kwa gate tunasema Sharon Chepkwemoi.
Mapema mapema. Ni kuconfirm tu kwenye system.
Sharon Chepkwemoi ulilipa?
Chepkwemoi amepita, enda.
Tick. Tick.
Oh, wewe, oh, sawa.
Sawa.
Ati umesema unaitwa nani? Oh, wewe, yako iko sawa.
Kuna till hapo, kuna till hapo.
Yeah, till iko hapo kwa screen hapo chini.
Unaweza anza kulipa 300 shillings mapema.
Yeah, na kama uko na swali ama labda kama una jambo, unaweza piga namba zetu za studio iko hapo chini pia, na kama haiko ni 0715547418.
Iko tu hapo chini.
Hiyo ni namba yetu ya studio.
Itakuwa amazing sana.
Yeah, na ukipiga utapatana na one of our directors wa MW. Watakuwa wanazungumza na wewe moja kwa moja.
Kiingia hapo comment section sijui kunaenda aje.
Yeah. Pale kwenye comment section unajua tuko na kama 10 minutes hivi tufunge show.
Naona yeah.
Tufunge virago. Namuona pale Eric Ndiema anamtaja pale Elias. Oh, hiyo ndio SK kama sijakosea, anamwambia hii mbuzi party si ya kukosa my G.
SK.
Yeah, na Eric pia anasema mtu anaweza fika hapo 6 AM.
Ai, 6 umechelewa bro. 6 umechelewa.
Ati unajua hata ukiamua kufika saa 7 ya usiku, hiyo usiku ingine before mbuzi party, umefika kabisa.
Wewe usijali. Wewe usijali, utakuwa sorted hiyo saa 7. Hadi hiyo asubuhi utakuwa sorted.
Yeah. Yes, na kama mnavyojua mtu wenu wa hospitality si mwingine bali ni Chepkwemoi.
Chepkwemoi. Chepkwemoi we.
Inafaa mwanze kuzoea zoea hiyo jina mapema, zoea hiyo jina mapema.
Zoea, ni mbaya.
Yeah, so ukiwa hapo Club Empire na uone mbuzi, kuna vile mbuzi janitosha na nahitaji more, I want more mbuzi. Tafuta tu msichana wenu ambaye anaitwa Chepkwemoi. Atakuwa pale.
Alafu kutoka pia memories. Memories for future use.
Kabisa.
Kijana wa town.
Ukitaka tu kapicha kamoja kasafi, tafuta kijana wa CBD.
Safi. Unatafuta kijana ya town. Hello.
Eti sahii ako kwa the real CBD.
The real CBD. Hello. Nawatesa, nawatesa. Unasema comment section, wewe utaenda comment section.
Esther anasema, Esther Chemeli anasema kuna discount ya entry fee kwa wapoa. Kuna discount ya entrance fee kwa wapoa.
Tutakuwa tunamjibu. Tutakuwa tunamjibu.
Msichana. Okay, wapoa wakuje. Wapoa I think watawekewa mbuzi yao wakiwa wawili kwa sahani. Lakini entrance fee mnalipa tu hiyo, kila mtu yake yake. Alafu mbuzi sasa ndio tutawapea sahani moja yenu nyinyi wawili.
Na tutakuwa tunawabariki hiyo siku.
Wewe na mpoa wako. Tunaweza amua hata kuwawekea meza yenu, kuwatengea meza yenu nyinyi wawili peke yenu.
Kuwatengea, tunatenga.
Yes. So hapo kwa discount wewe kuja tu na mpoa wako. Entrance fee ni hiyo 300 300, lakini nyinyi tutawatengea sahani yenu. Mkule. Unajua watu wawili wanapenda mambo yao pamoja pamoja, yeah. So nyinyi mkuje pamoja, meza yenu tutawapea meza yenu na sahani yenu ya mbuzi.
Pamoja pamoja.
Hapo hakuna wasiwasi na hakuna mtu atawachokoza. Mtu akiwachokoza kuna security.
Hey, security is very tight.
Nasikia security yetu iko. Si tunasikia najua.
Security iko sorted.
Security iko. Mtu akijaribu kukuletea hapo usumbufu, utakula nyaunyo.
Kufika hapo usikuwe na wasiwasi yoyote about security. Hakuna nyaunya, lakini security ni kudumisha tu amani. Ni kudumisha tu amani.
So hiyo si nyaunyo, ni
Kudumisha ama ni nyaunyo gani? Lakini kudumisha tu amani.
Hii ni nyonyo nyingine.
Nyaunyo itatembea eh.
Haya, tunaendelea comment section.
Alafu pia ukikuja na mpoa wako mchunge. Unajua mpoa wako Dr. Will akiona mpoa wako hivi, jua hiyo ni kama imepotea.
Tulikuwa tunajiuliza, is it advisable kwenda na mpoa sherehe? Acha tumalizane na comment section alafu tutarudi.
Wewe enda na mpoa wako. Acha tuweke hiyo hapo.
Tutarudi.
Elias anasema mi saa 10 usiku nitakuwa Nairobi.
So, naomba saa wote saa wote.
Karibu sana. Wewe fika na kwanza SK.
Mtakuwa SK, mtakuwa sorted.
Wewe fika tu hivi, uko na namba yangu.
Kijana ya town hapo CBD.
Uko na namba ya kijana wa CBD. Uko na namba ya studio.
Uko na namba ya uko sorted.
Huyo ako sawa. Ehe. Oh.
Halo halo.
Diago Stars Pokot. Huyu ni wa Pokot ama?
Hey.
Oh, anasema excellent. Live from West Pokot.
Big up.
Watu wetu wa West Pokot.
Big up maze. Watu West Pokot.
Watu wetu wa West Pokot.
Kina Diana C Ochech.
Watu wetu wa West Pokot.
Kina anaitwa nani?
Kuna Pokot boy.
Pokot boy. Halo halo halo.
Watu wetu wa West Pokot. Unajua watu wetu wa West Pokot na mheshimiwa wao.
Tuna rank sana mazee. Anaitwa Moroto.
Mheshimiwa kabisa.
Moroto.
Unajua mimi nashangaa enyewe hapa ndio najua watu wanajichagulianga. Unaona wakisemanga tu watu wanajichagulianga waheshimiwa. Hawa nao hawa nao wanajua kuchagua.
Ah, tick. What a West Pokot, they never disappoint.
Wanajua kuchagua. Unajua mara ya kwanza kukutana na Mheshimiwa Moroto, tuko kwa meza hivi, ilikuwa Athi River. Tuko kwa meza hivi, tunacheza cheza tuna mbuzi zetu hapo. Alafu naambiwa unajua huyu ni nani? Huyu ni Mheshimiwa Moroto.
Ulishikwa na butwa. Twa.
Ati mimi MP wangu mwenyewe simjui, niko na MP wa wenyewe hapa.
Ulishikwa na butwa twa.
Hata simjui, sijawahi muona na niko na wenyewe kwa meza.
Bye. Hey, mheshimiwa mule.
Hey. Nyenye watu wa West Pokot. Nyinyi naye hapo mliweza.
By the way, nyinyi watu wa power sana na wasipochunga
Tunaweza mkicheza tu kidogo hivi Mount Elgon nitawanyang'anya.
kwanza hapo hiyo moyo mbuzi za huko iko na kimekula chumvi, haitaji chumvi. Iko na chumvi tu yenyewe natural.
Watu wetu wa West Pokot tupatane tarehe 20, 20th this month.
Pokot. 20th. After 20th tutakuwa tunaona halo halo.
Yeah. Ehe, na nani mwingine hapo namuona Elias anasema kuna ile time niliingia jioni nikafika kama mbavu ndio zimebaki.
Lakini this round mapema mapema ndio best.
Mapema bro. Fika mapema. Ni Elias anamwambia ndiwa, so fika mapema mapema. Aha, namuona pale Levi Mungoi anasema halo halo ndio kuingia ndani ya jengo.
So, huyo ni bodyguard, personal bodyguard wa director Doctor
Karibu sana kiongozi. Dr. Will, show us your ways bwana.
Will.
Dr.
Hako personal bodyguard.
Will. Dr. Will, show us your ways.
Huwezi guza
Lakini unajua watu juzi walitesa.
ni msame through. Unaona?
Unaona Dr. Will, Brian K, Abel Kibet walikuwa juzi hapo kwa kina Felin Mining.
Halo halo. Kwanza by the way, congratulations to Felin Mining.
Hey!
Ulifanya kazi fiti.
Felin, yani sana.
Umekuwa role model kwa wengi. Haikuingi rahisi.
Sira.
Unajua kuna watu wanaenda na wanasahau wazazi.
Hey!
Unasahau mzazi. Unapata sahau mzazi, lakini Felin umefanya, may God bless you.
Mtu anaenda anasahau ni wapi ametoka. Felin, you did an amazing job.
May God bless you. Umekuwa role model kwa wengi. We thank you mazi.
Yeah. Kazi safi.
Kazi safi. We know, wazazi at least wanaona tulizaa mtoto.
Congratulations. Na sasa unajua mzazi akifurahi,
Na ni girl child.
mzazi akifurahi kuna vile baraka zinakufuata, miminika, zinamiminika.
Zina mimina, mimina.
Yeah, Felin, I'm so happy for you.
Big up mazi. Yeah.
Happy for you. I'm so, so happy for you in capital letters. Yeah, so watu wengine pia muone, let's follow footsteps za Felin Mining.
What your footstep of Felin Mining.
Yes.
Yeah.
Mimi kama girl child, I'm proud of Felin.
Unajua sasa Felin amepea sema boy child a big challenge.
Pressure nyinyi sasa mnaona, hey, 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 hey.
Kwani sisi ni watu ya nani?
Huyu ni girl child amefanya hivi, hata mimi wacha nifanye kitu. Felin, pongezi.
Wazazi wetu hata sawa, wazazi wetu tukiomoka.
Hakuna kusahau wazazi.
Sawa wazazi.
Yeah, Ephesians, Waefeso mlango wa 3.
Kijana ya 7th day.
7 day SDA.
Happy Sabbath. Happy day. Hii ilikuwa ya juzi.
Alitoka kanisa jana.
Jana.
Anasema gotea kijana yangu Sam Kamwet, hiyo siku I hope Sam utanipanga mapema au vipi kiongozi?
Kama kijana ya town hako lazima nikupanga mzee.
Mapema mapema. Mapema mapema.
Mapema ndio best.
Aha. Kenny anasema Shaz, hiyo day unitafute Ukujie soda kubwa.
Halo halo.
Sasa juu hata mi sijakujua bado. Sasa acha nikupe kazi.
20th.
Wewe unitafute hiyo 20th. Wewe unitafute. Lakini sasa najua tutapatana kwa sababu mimi ndio nitakuwa nawakaribisha. Mimi ndio nitakuwa nawakaribisha hapo.
Kuwakumbusha tu on 20th November, June, tutakuwa na tarehe 20, on 20th tutakuwa na official mbuzi party pale Imara Daima Clubs Empire.
Yeah. Tarehe 20. Tarehe 20. 20th this month. Yeah, ile ingine ilikuwa mbuzi, ilikuwa pre-mbuzi.
Tutakuwa na pale Clubs Empire Imara Daima. Nasema tu tembea na charger, sweater,
Sweta, mchosi, inaitwa mchosi. Shosho yangu nilisikianga akiita mchosi.
empty stomach,
Chachet ako mchosit ako tumbo inaitwa nini?
check it, empty stomach.
Stomach neo enye matinye ki. Nini ingine? Ako shilingi nok 300.
Ago brain.
Ako no akili ya maketumian nyebo weighted.
Akili, si brain. Chebo mhudumu.
Mhudumu ongeza glass.
Tukiendelea na comment section.
Yeah, so Kenny tutapatana 20th. Yeah, 20th nitakuwa pale Imara Daima. So ukifika hapo utanipata pale Club Empire. Na wenye wanaulizia directions, Imara ya Club Empire iko nyuma ya Imara Mall. Ukiwa Imara Mall iko Mombasa Road. So ukiwa Imara Mall, nyuma ya mall.
Unasema tu Imara Daima Wasafi Car Wash.
Wasafi Car Wash.
Wasafi Car Wash.
Ukiwa Wasafi Car Wash, hapo kando tu kidogo hivi kuna Cleanser Car Wash.
Clubs Empire.
So ukiwa Cleanser Car Wash, nyuma sasa hiyo car wash ni Club Empire.
Inaitwa Wasafi, Wasafi Car Wash.
Na hapo ni pasafi. Yeah.
Sawa. Haya, tukiendelea.
Ni pasafi. Caleb Kips anasema na room ya nini Caleb?
Kijana yangu ya Kimobo, kijana yangu ya Kimobo.
Caleb Kips anataka kufanya nini kwa room?
Room iko. Halo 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 halo. Halo halo.
Juu mbuzi party ni usiku the whole night. Na kuna wenye watatoka hapo hata saa 6.
Kuna wenye watakuwa wamechoka.
No. Kuna wenye watatoka hapo saa 6 mchana the following day 21st.
Kuna wenye watakuwa wamechoka.
Hapana, Caleb, room ni ya nini? Lakini usijali.
Itakuwa sorted.
Labda anataka room ya kuoga.
Manne room utakuwa sorted.
Labda anataka room ya kuoga na kuchange. Room ziko Caleb, room ziko. Yes, Faith Chebus.
Ngoja kwanza. Faith Shush.
Chebus.
Wewe ndio shush.
Na by the way Faith Chebus.
Wewe ndio social platform.
Unajua Chebus ni jina ya kina mama yangu.
Mtapatana nyuma ya tena.
Faith, kuna vile tunaitana.
Halo halo.
Kuna si ati tuna relate, tunaitana. Kuna vile tunaita Faith, tupatane nyuma ya tent.
Hiyo ndio social platform. Shush. Wewe sio kuja kututemea baraka.
Kuna shangazi. Sasa shangazi alikuwa anaanza kusema sema ati ni kama kidogo, lakini tukiwa na shosho pia iko sawa.
20th June. Unajua tuko na shangazi, tuko na shangazi, tuko na anko,
Mnapeleka syllabus mbio bwana.
tuko na shosh.
Mlipata mjomba lini?
Tuko na shosh ya platform.
Ango ni nani?
Anko, mjomba ako.
Hii syllabus mmeipeleka mbio.
Shosh ako.
So.
Shosh. On 20th June pale Imara Daima Club Empire, shosh atakuwa anatemea baraka.
Shosh. Ngalalchi ako koret.
Halo halo. Atakuwa anatemea baraka.
So gogo kemache
Kechami gogo.
iko check baraket on 20th.
Tuko na kondo ya gogo.
Yeah. So anasema mimi niko hapa kwa gate na ngoja siku ifike tu.
Takumbusha nani? Saa wote tu.
Sawa gogo.
Haya.
Kenny anasema wazi, okay. Felin, msichana wetu.
Halo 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 halo.
The one and only.
Huyu ni legend. Huyu na tunamvunia, tunamvunia.
Oh, kumbe sina kofia. Nilikuwa nasema ningemvulia kofia.
Ungemfulia kofia.
Heshima zangu unazo. Felin ameingia kwenye jengo anasema alo alo.
Halo halo.
Hi Felin, you good?
Hi Felin. Hi mentor. Hi.
Huyu tumweke kwanza kipetia chektai.
Hi.
Huyu acha twende mbele. Huyu twende mbele.
Ishakaa mbaya.
Huyu ni wetu. Huyu mimi kama girl child niko proud.
Aturudi nyuma kamwe.
Mimi kama girl child nasema wache twende tu mbele. Kebetia chektai tai tai.
Naenda mbele.
Ai, mtu anitie Bro Masai waseme huyu amefanya kazi.
Sisi tunaenda mbele kama Felin.
Bro Masai alifanya ile kitu. Kebetia chektai.
Makikasachek let Kukorketab lutunyo kikas let kwek chumbik. Machame chinyon Nama mogonget angu keselet chama chinyoweti tai makikasachek let kukorketab lutunyo kikes let kwek chumbik machame chinyo nama mogonget angu keselet chama chinyoweti tai hey hey. Ng'onya piren mamache kinam mogonget satke satke makimechi ng'achek amtulwon. Ng'onya piren mamache kinam kalamut sou sou inget simanet kirket. Ng'onyo kemugulmet mamache kichamda Yesu serchi serchi inget kule karik cho Yesu. Kebetache kebetache tai tai. Am ng'olyondoni kebetache tai kebetache tai ng'alekab bandab tai kebetache tai kebetache tai am simanet ako labatet kebetache tai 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 kebetache tai kebetache tai tai. Lagokyo kotulwokon mitei koroshek alak mitei yeshonoto kole Australia, Israel, Russia, China, Japan ak koroshek alak soman wo sang ole kebetache tai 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 kebetache tai tai kebetache tai tai momo singemo oh gilge momo singemo gilge. Kebetache hey hey tai tai kandoikyo makenyabat oh amdoikyo tai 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 naranikyo oh mo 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 baba tai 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 tai.
Ayeyeyeye. Sasa mbona DJ anakanyaga waya?
Dale Gone Boy.
Arap Junior.
It's Wezesha Entertainment Records.
Producer Dagi on fire.
Hello mama, siboyo baranyu. Ngimwachile, tayubanani single, tayubanani ngitani, tayubanani bachelor. Amuche kenyengu, kwanyoru cheptab koret. Kwa kweli lane chito, otinye ng'al kochi, tala. Baby, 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 yeah. Baby, baby, ngata mugula sweetie. Korokonondo wene kasubukaneni. Korokonondo wene kachamungingingit. Korokonondo wene kachamunginging sweetie.
Then go to Ndambo. So baby, baby, yeah, kona mingi kiss life, life. Weni wangu, I'm not sharing you. Chona ngingasai.
Halo, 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 halo.
Hiyo ni moto yake nani?
The Elgon boy himself.
Eti nani? Arap Kogo Junior.
Arap Kogo Junior.
Yeah, alafu yenye imeishaisha hivi. Hiyo ni yake ya Bro Masai. Inasema kebetia chek tai tai.
Kebetia, si tunaenda mbele.
Yeah, hiyo tuliweka kwa sababu yake Felin Mining. Yeah, ni kwenda mbele, hakuna kurudi nyuma.
Yeye alisema sisi haturudi nyuma. Tunaenda na wazazi mbele.
Mbele, mbele.
Kebetia tai.
Unaenda mbele unaachia nani mzazi nyuma?
Unaachia mzazi.
Unaachia nani mzazi nyuma?
Unataka nani akuchungia mzazi usipochunga mzazi wako?
Unataka nani achunge mzazi wa? Twende mbele na wazazi wetu.
Kebetia mbele.
Yeah, wadau tukimalizia malizie pale.
Kwa kumbusha tu, tarehe ni 20, tarehe ni 20 mwezi ni huu.
Yeah, tunakumbusha mwezi ni huu. Yeah.
Tutakuwa na official Mbuzi Party pale Imara Daima Clubs Empire.
Club Empire.
Tunasema tutakuwa na kiingilio. Kiingilio ni shilingi ngapi?
300 tu.
300 peke yake. Na tunasema tena kusema asante. Na tukuja tu kupiga sherehe. We come here to connect and network.
Yeah.
Tutakuja tu kuconnect na networking. Hiyo tu na kueducate.
Yeah, so yes, so on 20th this month tupatane pale Club Empire Imara Daima.
Funga funga show, sijui pale comment section kunasema aje.
Yes, namwona pale Felin. Ni kama amekuwa emotional kidogo, yeah, ametumatuma pale emojis za love.
Halo, halo. Anaweza toa hata machozi ya furaha.
Yeah, inakubalika.
Jamani.
Mtu ampatie serviette please. Unajua director wetu hapo ukimuitisha serviette anakupea carrier bag. So
Unaona tu anasema hugs, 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 mama upendo.
yeah, we love you so much Felin, and we are proud of you. Yeah, Kenny anasema kwani sahi mko Imara na nimetoka hapo sahi. Don't worry, don't worry, don't worry. Hata kama umetoka hapa sahi usijali. Bado kuna siku zingine na bado kuna 20th this month. Yes, Felin anasema kebetitai boshoshek tugul.
Sana kuwasome. Eka sini. Kebetia chek tai.
Ati tamite ni single.
Nani ako single? Saa wote tu nani ako single?
Tamite single. No, na najua kusema tamite single. Kuna vile director wangu hapa anachangamka changamka ni kama anataka kutupa mistari huko nini, lakini ogopa yeye.
Anachangamka. Saa wote tu. Felin amesema siku zote tunaenda mbele.
Yes, kebetia check time.
Unaona kama mkimbiaji anakimbia, anakufianga mbele.
So, Na by the way, Felin anakimbia.
Si unaona?
So yeye ni mbele. Yaani haiko kila kitu ni mbele, kila kitu ni mbele, kila kitu ni mbele.
Kebetia tai. Unajua, anajua kuna kitu inaitwanga finishing power. Yeye anajua hiyo finishing power. But yeye ameanza finishing power mapema, ako kama ako strong.
Hiyo tumependa hiyo. Tumependa.
Anajua hajataka ako na very good timing.
Unajua, alafu unajua niliona mama ya Felin kwa hizo picha zenye zilipostiwa juzi. Hey. Bado myoung. Na unajua ni nini nimependa?
Siri ni gani? Siri ni kupenda Yesu.
Na mama kupendwa na mtoto wake.
Na mama kuchunga boma yake.
Alafu sasa unajua tena kitu imenifurahisha zaidi.
Na ulezi.
Felin amefanya hivyo kama wazazi wangali wa young. Wazazi wa si tunangoja, si tu watu, unajua kuna watu huku nje tu wanangoja mzazi amededi ndio ajengewe time ya Felin, thank you so much and congratulations.
So, unajua,
So guys, nadhani tutafungia show hapo kwa leo, and before tufunge show, tutawafungia hapo na wimbo yake msichana wetu Sheila Hope. Sheila Hope anatoka wapi? Sheila Hope anatoka wapi?
Sijajua, but msichana chapter correct.
UG. Ni jirani wetu kule Uganda. Yeah, so I think huyo ndo atatufungia show. And wadau, thank you so so much for watching. Yeah, tunawapenda sana. And kama hujafanya subscription kwenye page yetu pale YouTube na ya wasanii wetu, make sure umeingia huko ukafanya subscription.
Fanya ile kitu.
Yeah, pia kama hujatufollow, make sure.
Ende malipo tunaweza wapatia.
Yeah. So thank you so much guys, tunawapenda sana and tupatane tarehe 20 this month.
Unabonyeza. Nimekuwa your favorite photographer ama your favorite boy, kijana wa CBD ama ukipenda Sam Kamwet.
And nimekuwa wako Chepkwemoi Enyakasi. Peace.
Peace.